Kati ya jinsi gani tunanyanyua vipaji, tunawa train vizuri, tunawawekea maslahi yao. Kama vile mnavyozungumza, ni jambo ambalo tulikuwa tunajiuliza tutafanyaje. Kwa hiyo nyinyi mmekuja na solution ambayo tulikuwa tunaifikiria. Na haya yote waliyosema tungependa sisi tuyaone, kwamba unajua sisi tulikuwa tunajiuliza hapa Zanzibar, hivi kimetokea nini mpaka badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma? Kuna mawazo mengi. Kuna ambao wanasema ni kwa sababu sponsorship hafifu. Kuna a lot of theories kwamba tufanye nini ili tuweze ku revive michezo hususan football. Sasa kama government tumeona sisi wacha tu invest kwanza kwenye infrastructure, kwa sababu huwezi kufanya yote unayotaka kufanya kama huna hata sehemu ya kuchezea. Kwa hiyo we've put enough money na tumefanya viwanja vizuri tu nchi nzima.
Tunataka wachezaji wetu kwanza wawe na bima wote inayofanana. Kama uko ligi kuu wote we sawa, sio kwamba kuna timu ya wakubwa, kuna timu sijui haina uwezo sana, hapana. Kwamba mchezaji imetokea ameumia goti, tuseme kwamba hawezi kuaccess zile facilities ya hiyo habari ya afya. Lakini ya pili, tunataka through endowment fund tuwe tuna bima ya maisha, kwa sababu sisi na Mwenyezi Mungu unaweza siku yote ukatwaliwa na wewe ndio ambaye unaleta mkate katika familia. Sasa wanaobaki nyuma waweze kupata kitu cha kuendelea nacho. Lakini ndani ya endowment fund tunataka tuweze kuwawezesha hawa wachezaji wetu wapate hasa elimu ya fedha na elimu ya uwekezaji, kwamba